Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course. Bana, ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunasakiziana news za kiburudani zaidi ambazo zimeendelea kusumbua kinoma kupitia mitandao ya kijamii. Of course, kulikuwa kuna issue moja ambayo ina trend sana by the way last week ikimhusisha bana star kutoka pale Nigeria, namzungumzia Asake so bana, baada ya kuonekana kwamba bana hatimizi majukumu ya kuweza kumsaidia mzee wake nini na nini, si unajua zile. Then Asake akaja kujibu akasema, mbona mi father namzingatia, so naisha kumpatia kiasi fulani cha pesa nini na nini. Sasa bana Asake bana mzee wake amezungumza na amejibu kuhusiana na Asake kuweza kuanza kusaidiwa. Bana mzee wake Asake bana amejibu kuhusiana na mwanaye kuweza kumsaidia. Of course anasema kwamba Asake ameanza kutimiza majukumu yake kwangu kama mtoto wangu. Asake ameagiza watu wanitafutie nyumba na kununua kwa ajili yangu iliyo karibu na kisiwa, yani Island, na kwa saa 24 zilizopita tayari wamekuwa wakitafuta nyumba hiyo. Tumemaliza tofauti zetu, hakuna tatizo tena kati yetu. Pia atahakikisha anamtunza mtoto wake Zenat kila kikamilifu, pamoja na kugharamia bili zangu zote za hospitali. Tatizo pekee nilokuwa nalo mwanangu Asake ni kwamba hakuwa akiongea na mimi kwa muda mrefu au hata kujali kuhusu mimi. Kinachoniumiza ni kwamba mama yake hajawahi kumsukuma Asake kuulizia kuhusu hali yangu au kushughulikia mahitaji yangu. Baba wa Asake ambaye hivi karibuni aliibuka akidai bana hapati msaada kutoka kwa mwanaye ambaye ni Asake. So bana, of course ni bana ni good news, ni habari njema sana kuona bana Asake ameanza kurudi kwa mzee wake, kwa sababu hapo nyuma inasemekana alikuwa mzingatii kabisa kwa namna moja au nyingine, si unajua vile. So inaonekana social media zimeweza kusaidia zaidi, ameweza kumrudia mzee au so bana. Keep on pia usahau kwa familia kwa usubscribe.